Saizi ni ujumbe tosha ambao tunautuma na vijana wanaoutuma kupitia kwa viongozi wale wakubwa, kwa yale ambayo wamekuwa vijana na wananchi kwa ujumla ndani ya kata hii hawayapati na kufanyiwa kutokana na yale ambayo aliyokuwa ameahidi huyu kiongozi aliyepita hapo awali. Kumbe ujumbe ambao leo hii unaonekana vijana kama unavyoona wana mabango, kumekuwa na ile hemwa hemwa kali sana, ni kwamba hiki kinachofanyika na bado tunahitaji wale viongozi walioambatana na hawa wagombea ambao leo hii watakuwepo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa hiyo kampeni, waufikishe ujumbe kwenye kamati husika juu. Moja, vile vile ufafanuzi kwa nini majina matatu leo majina manne. Watu wako idle, hawajaelewa lolote, wanahitajika kuelewa. Unaona, hawajaelewa. Lakini kuna vitu ambavyo kwa ujumla vimekuwa havifanyiki ndani ya kata hii. Wanasema mtendakazi bora husifiwa na anaweza akakaa miaka mingi akiongoza, lakini mtu ambaye si mtendakazi bora si vyema kuendelea kumweka madarakani. Ni sawa na mti ambao hauzai matunda.
Naitwa Happiness Weston Yaule, nimetokea Muze Kati. Mimi malalamiko yangu ni kwamba huyu diwani Ntila ambaye anagombea tena sasa hivi alituahidi maji, akasema maji atakuja bure, lakini maji yamekuja, tunatoa hela. Hayo maji hatuyaoni, tunayaona kwa wiki, tunaona maji mara moja mara mbili, tunakosa maji, tunaenda kunywa maji ya mtoni. Na kwa hiyo hadi Mseleleko utakuja hapa bure na tunaulipia mpaka tukanunue maji kwa Luta au msikitini, na alituahidi Mseleleko na tukampa kula kabla Mseleleko tujauona. Barabara watu wanapata ajali kila siku, barabara hazieleweki. Wanafunzi wanapeleka matofali kutoka kule mgodini wanapeleka shuleni. Wakifika huko juu wanasema tunataka maguta yamebelea matofali, kumbe ni wanafunzi. Maji wanafunzi wanapeleka kutoka mtoni hadi shuleni. Madawati walisema ni bure, lakini tunachangishwa michango 15,000, 15,000, 15,000 za madawati, kila mwanafunzi mmoja anakalia dawati moja. Kwa hatumtaki, maandamano hayo yote hatumtaki, tunamtaka Luta.
Kwa hiyo sisi tumeona tufanye mabadiliko kwa sababu ndugu yetu tulipomchagua alitoa ahadi nyingi sana. Baada ya kutoa ahadi nyingi, kweli tumempitisha muda wa miaka 15, lakini hiyo miaka 15 hatujaona hajatutendea lolote lile. Ahadi alizoahidi za chama, ilani ya chama hajatimiza. Bwana, kwanza tuna barabara ya kutoka Muze kwenda Forodhani Ilanga. Ile barabara huyu bwana alikuja mwaka jana akakwangua kwangua akawekaweka matope akaondoka akawa na kwenda. Masika barabara haipitiki. Haka wavuvi tulisongomana tukaenda mpaka wilayani kwenda kuuliza barabara inaingiza mapato. Halafu vile vile wenye magari wanaokuja kununua samaki hapa haka wanakodi matrekta ya kuvuta magari yao na huko wanalipa ushuru. Sasa hii barabara inaingiza hela nyingi, zinafanya kazi gani halmashauri? Kwa kweli hilo lilitusumbua sana akilini, tukaona huyu bwana kwa kweli hatufai. Tumeona sasa huyu amekuwa mzoefu wa kurudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo ndio mwaka huu tumeona hapana, kwa sababu uchaguzi wa mwaka tubadilishe, tumpe na mwingine, ili uchaguzi uwe kama babu yetu alivyowacha ukoo ulivyo, ndio hivyo hivyo. Hapana, na mwingine tujaribishe naye aone, tuone kwamba atafanya nini.
Subiri, niko kwanza, nipigie baada ya lisali moja.